Hello guys, Dogo Fundi manze, presenting my channel. Thank you for subscription. Tunaendelea vizuri manze. Kuna hii kazi nilifanya inaitwa Dunia. Manze ukisikiza hii kazi iko na point. Wasi wanauliza mbona bana ukalalamikia dunia au utajiri una siri kubwa. Hivi bana ni ukweli kabisa kwamba utajiri una siri kubwa. Wengi tunautamani huu utajiri, lakini hata ukiangalia zile miaka za zamani utajiri ulikuwa wa wachache, maskini walikuwa wengi sana. Hivi ni kwa sababu huu utajiri una siri ambayo wengi hawawezi stahimili hiyo siri, wengi hawawezi wakaficha hiyo siri. So najaribu kumaanisha bana, utajiri namba moja hutaki mtu mwoga. Cha pili ni kwamba utajiri unahitaji wajasiri. Na hivi ina maana kwamba hata Mungu mwenyewe hapendi watu waoga. Wewe sasa hivi kuja nikwambie bana, usiku ama nikwambie bana, kuna mission imetokea hapa tupige, inahesabu fiti. Okay, wewe utasema mwanangu, wewe mimi siwezi nikapiga deal usiku, alafu najua sasa huo ndio uoga ambao tunauzungumzia hapa hivi sasa kwamba utajiri una siri kubwa, na huo siri ya utajiri ni matajiri tu wanaoijua. Wewe kama unapata tajiri analala saa 7 anaamka saa 9, wewe maskini unalala saa 1 unaamka saa 2, different. Alafu pia ina siri kubwa sana. Number one, wewe sasa hivi ukapewa utajiri sasa, unavyojijua wewe, kesho unaweza kosa kuamka mzima. Hivi kwanza hili kwanza kuwa tajiri, ndio maana unapata matajiri wakae na maskini. Kwa nini? Haiwezekana kueleze siri ya utajiri, maanake ni ngumu, wewe huiwezi. Ndio maana unapopewa siri ya utajiri unasema ah, jamani, ni bora nibaki na umaskini wangu, ni bora nibaki na umaskini wangu. Ina maana usha accept umaskini. Mimi mwenyewe napambana bwana, usiku silali, napambana kupiga mziki hivi bana, napambana kupiga kazi zangu zisonge, at least mambo ijipe. Wewe uko pale, mtu anakupa dili, unamwambia oya mwanangu, hii mimi siwezi, ni bora nife maskini. Kufaje maskini wewe? Unawashwa, nengeneka tu. Usichokijua ni kama usiku wa giza. Ila mimi nachoweza kukushauri kwamba amini kwa kile unachokiamini, na kile unachokiamini ukitia bidii kwa hicho kitakupa utajiri.